Hapa tulipo ni Nayu katika kata ya Dabalo, na eneo hili tulipata bahati kubwa, wananchi hawa wenyewe waligundua kuna madini, wakaanza kuchimba kujipatia kipato, kujipatia ujira. Lakini ikatokea tena sintofahamu ambapo mwenyekiti wa kijiji, diwani na viongozi wote walinishirikisha, tukaanza kuifanyia kazi na wakaendelea. Baadaye wao kama wao wakaona sasa wafate sheria, taratibu na kanuni za nchi kwenye madini kuweza kupata leseni na kuweza kuchimba. Kuna waliobahatika, lakini wengine kwenda kwenye kutafuta leseni wanakuta eneo ambalo wao ndio waliolikuta halina mchimbaji, wao ndio walianza, wanakuta tena lina leseni ya mtu mwingine. Hapo kidogo pakatokea sintofahamu, Mheshimiwa Waziri. Iweje wao wakazi wa Dabalo, wakazi wa Nayu, wao ndio walijua kuna madini, wao ndio walioanza na machifu hapa kufanya matambiko ya kimila ya Kigogo, baadaye tena wanakuta eneo hilo lina leseni ya mtu mwingine. Sisi hatukatai, na wala wao hapa kwa wingi wao, Mheshimiwa Waziri, hawakatai kwamba Tanzania ni yetu sote na rasilimali ni zetu sote, lakini kinachowashangaza ni kwamba hata wao basi wenyeji kidogo wana uwezo wa kuwa na leseni. Wanachoomba na wao wazingatiwe katika leseni hizo ili waweze kujiongezea kipato. Hawakatai wananchi hawa kuwa na wageni, kwa sababu Tanzania yetu ni moja. Tena wageni wanapokuja ndivyo maendeleo nayo yanavyozidi kwa kasi. Lakini sasa mgeni anapokuja si mwenyeji naye apone. Mimi Mheshimiwa Waziri, kama mwakilishi wa wananchi hawa, ninachoomba hawa nao wafikiriwe kupata leseni kwenye maeneo ambayo pia nayo wanaweza wakafanya kazi yao ya kuweza kujipatia kipato.
Lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi ambacho tayari tumeshakisajili. Tumepata shida sana kwa ajili ya kupata leseni. Sisi tulikuwa tunagundua kila sehemu, lakini tukitaka kufuatilia utaratibu wa leseni tunakuta mwingine ameshapata. Kwa unyenyekevu tunaondoka na kusogea sehemu nyingine, tunagundua tena. Lakini kwa sababu sisi hatujajua madini na utaratibu mzuri, tukianza kufuatilia tukirudi tunakuta leseni ya mtu mwingine. Lakini leo kwa ujio wa waziri, ninaomba hili eneo ambalo tumeligundua tuweze kupatiwa sisi kama wachimbaji wadogo wadogo tuweze kuendesha. Mimi yangu ni hayo, tunakushukuru sana, maana nilikuwa nakuona tu kwenye video, sasa leo nakuona live.
Dabalo oye! Juu. Kwa jina naitwa Saleh Yahya Mohamed, ndio mmiliki wa leseni ya uchimbaji wa dhahabu. Ndio mmiliki wa leseni ya Nayu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kufanya kazi na wachimbaji wote, hatuchagui nani.
Msaidie, msaidie. Endelea kuongea. Endelea kuongea, malizia, endelea kuongea.
Matarajio yetu ni kufanya kazi na wachimbaji wote na wenye makrasha wote na mwalo wote, ila wafuate taratibu za sheria ya madini.
Wewe maliza tu, wewe maliza.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote na hatujawahi kumnyanyasa mtu yoyote, hayo ni maneno tu.
Migogoro yote mlionayo hapa, kwa sababu Deo yupo, itaisha. Hata haya yaliyoko hapa ni madogo, tulishaona makubwa, tulishaona mengi. Nchi hii Samia anaitengeneza. Ngoja niwaambieni hapa jambo moja kama hamjui. Tulikotoka wachimbaji walikuwa wanapigwa mabomu pale, mngeondoka kwa mabomu. Samia hataki biashara hiyo, anataka watu wake wawe daraja la kwanza kwenye nchi yao. Rais anataka madini haya yasitoke kwa mtu mwingine wa mbali kuja kunufaika nayo.
Nataka nyie watu wa Chamwino mnufaike kwanza kabla ya mtu mwingine. Rais wetu anachotaka, anataka kuona Watanzania wanalipa kodi kwenye madini wanayochimba. Rais anachotaka kuwaona vijana wanatafuta ajira kwenye sekta ya madini, na maelekezo aliyotupa mahali waliko vijana wanachimba, tuwatengenezee mazingira wachimbe kwa salama, wapate dhahabu, waiuze na hela yao, waifanyie maendeleo yao. Alafu kuna aina ya pili. Kama wewe unaona eneo hili lina madini, hatua yako ya kwanza, usiwe na haraka ya kuchimba. Kuna mtandao, afisa madini yupo, wewe omba, ninaomba eneo hapa, halafu chukua coordinate wa kuchukulie. Ukishakumaliza kwa fomu yako hiyo, una hadhi sawa na yule aliyeingiza maombi kwenye mtandao. Watakapokuja watu wengine kuomba, watakuta ombi lako liko juu. Hakuna mtu atapewa leseni ukaondolewa wewe. Sasa kilichotokea hapa ni nini, Mheshimiwa Deo? Hapa wanapochimba leo sio palipoanzia. Uongo kweli? Kuna mahali mlianzia, mnapafahamu pale. Wakati mnaanza, afisa madini akaja akasema eneo hili tusitoe leseni isipokuwa wale waliokuwepo pale wapewe leseni. Eneo hilo likabaki, hakupewa mtu mwingine leseni. Wakatokea wenzenu wakaomba watu wa Chamwino na wao kwa ajili ya kupewa. Baadaye dhahabu ikahama, wao wanasema ikahama, wakahamia kule juu. Walivyoenda kule juu, kuna mwingine akawa amekwisha kuomba. Hapa hakuna anayeshinda, hapa wote tunatakiwa tupate. Wewe upate na mwingine apate, na huo ndio ungwana. Na hili moja nataka niwaeleze. Nimemsikia hapa mzee Pallangyo anataja neno Mwarabu. Mwarabu katufukuza wapi? Kwanza msitumie neno rangi ya mtu, ni ubaguzi, kwa sababu hata Pallangyo kwa jina hilo sio Mgogo. Tukienda na sura hiyo, Wagogo wenyewe watasema tulibaha, tulibabaha baha, sisi wa hapa hapa. Unasemaje kwa Kigogo ndio? Wabaha. Mzee Pallangyo, kuna mgogo, kuna msemo wa Kigogo unasema hivi, ukienda porini kukata kuni uwe na akili mbili, ya shoka na mikono yako, nemero na maoko. Ikitokea shoka imeharibika, tumia mikono urudi na kuni, si ndio kinachohitajika? Sasa na nyie mkianza kuzungumza Mwarabu, tutakuwa tunabagua watu wengine. Mimi kwetu nilikozaliwa, wamekuja watu kutoka Marekani wanachimba, wamepewa leseni na serikali. Hatujasema wazungu hao watoke, mkifanya hivyo mtakosea. Ndio maana mbunge amesema mgeni njoo, wenyeji tupone, sio mgeni aje tunyanyasike. Hilo ndo hatutaki, si ndio? Mmenielewa ndugu zangu? Nilitaka nianze na huo msingi. Mimi napenda kusema ukweli, anayeumia aumie, lakini lazima niwaambie ukweli, kwa sababu mwisho wa siku wote ni Watanzania, tuko kwenye nchi hii. Sasa eneo lote hili Mheshimiwa mbunge lina leseni 16. Leseni 8 zinamilikiwa na wenyeji wa hapa, aidha mtu mmoja mmoja au makundi. Leseni 8 zinamilikiwa na huyu bwana unaitwa nani bwana? Salehe na wenzake. Lakini mahali kunakotokea dhahabu, wachimbaji wana kawaida ya kuacha maeneo mengine na kwenda hapo tu kuliko na dhahabu, huku maeneo mengine ya leseni hayatazungumzwa. Ndio maana hapa hamwezi kuona mtu anazungumza leseni 8 zinazomilikiwa na wagogo wa kawaida, wanyaugogo wa hapa hapa. Hauwezi kuona mtu anazungumza. Atakuja kusema siku tukipata dhahabu pale. Hata hapo mnapogombea leo, kesho dhahabu ikiisha ikapatikana eneo jingine, huyu uarabu wake utakuwa hauna dhambi tena. Ataonekana acheni aendelee, tutaenda mahali pengine. Ndivyo ulivyo uchimbaji. Ukishangaa ni kwa sababu hujawahi kuishi nao. Wachimbaji wako hivyo hivyo, kukitokea dhahabu, huyo aliyepo lazima asemwe, lazima wazungumze, tupate maslahi kwa pamoja. Sasa mimi kama waziri wa madini, kazi yangu ni kumlinda mwekezaji, kazi yangu ni kuwalinda wananchi. Tunawalinda wote wawili, kuna mwekezaji, tukubaliane katika mazingira ambayo hatanyanyasika mwekezaji. Hii maiki kwa kweli inanipunja. Lakini pili, wenyeji na wao wasipunjwe, wapate manufaa. Sasa afisa madini huko hapa na Mheshimiwa DC, nisaidie jambo moja. La kwanza, ili tuweze kuchimba kwenye eneo hili la TFS, lazima sheria za misitu tuzifuate.
Sheria za misitu ili tuweze kuchimba huko, huwezi kwenda kuchimba kwenye msitu bila mtu wa TFS kukupa kibali. Na nafurahi kwamba TFS waliwaondoa, baadaye wameamua waache mfanye kazi. Na mimi naomba TFS, hawa watu wote mkiwaondoa wataenda wapi? Muhimu muwawekee utaratibu mzuri, wachimbe kwa kufuata sheria bila kuathiri sheria zenu za misitu. Sasa ili TFS akupe kibali, ni lazima uwe na kitu kinaitwa EIA, Environmental Impact Assessment. Cheti kwa Kiswahili sasa hapo, tathmini ya athari ya mazingira, kwamba utakapochimba hapa utaenda kuchenjua wapi, na baada ya kuchimba msitu ule utabaki kuwa salama. Mmemsikia mzee Waru hapa amesema msitu huu unatakiwa kubaki hivi ulivyo, uwe kivutio cha utalii. Tukiruhusu watu wachimbe bila kufuata utaratibu, msitu huo utaisha. Ukiisha watu watatushangaa. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima tutafute EIA. EIA inatengenezwa na anaitwa nini? Mamlaka ya Mazingira, NEMC, au mtaalamu mshauri aliyethibitishwa na NEMC kwa ajili ya kututengenezea EIA. Tukimaliza kupata EIA, TFS na wewe tengeneza tozo zako, waruhusu watu wafanye kazi, simamia utaratibu. Basi ule utaratibu wa kuwaondoa watu kila wanakopata tunawaondoa, hapana, twende polepole ili watu hao waweze kujitibu matatizo walionayo. Hawa watu wanahitaji hela kila siku asubuhi hadi jioni. Kazi yetu ni kuwasaidia waweze kupata maeneo hayo. La tatu, mwenye leseni, wewe ni mtu mzima, umesikia maneno ya watu, unahitaji mahusiano mazuri na wachimbaji wenzako na wanakijiji. Mahusiano hayo huyatengenezi kwa sababu tu umesimama umevaa t-shirt nzuri, hapana. Lazima wakuone na wewe una maana kwao. Ni kweli una leseni, lakini leseni hiyo ili uichimbe unahitaji mahusiano. Na mimi nashangaa hapa mmeanza kuchimba lini? Remo, wameanza kuchimba lini hapa? Wameanza kuchimba lini? Mwaka 2020. Mwaka 2020 kuna dhahabu inachimbwa hapo inaondoka, itakwenda Dodoma. Wenyeji wanabaki wanashangaa, dhahabu inajenga Dodoma. Ni lazima huo utaratibu nao ufe. Kilomita 100 kutokea hapa Dodoma mjini. Service levy walipwe Dodoma mjini. Hapa inapotoka dhahabu tunalalamika barabara hakuna, watoto wetu hawana madawati, lakini dhahabu inatoka hapa inaenda mahali pengine. Hapana. Soko la kuuza madini lifunguliwe hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wakimaliza kuchenjiwa dhahabu yao kusiwe na sababu. Na sisi ofisi yetu, kamishna wa madini huko hapa, mlete maafisa wawili watakaa kwenye soko kwa ajili ya kusimamia biashara ya dhahabu. Kama ni broker anatoa dhahabu hapa, iwe imeuzwa kwenye soko, ipelekwe kwenye masoko mengine, lakini service levy ilipo kwa watu wa hapa. La pili, mmemwona mwenyekiti huyu. Huyu mwenyekiti anahitaji fedha kwa ajili ya kuendeleza maisha ya watu wa maeneo haya. Mnachimba dhahabu, ndugu yangu Mohamed, dhahabu ikiisha hapa wewe utaondoka, uongo? Utabaki hapa? Ikiisha leo dhahabu, wewe utabaki hapa? Tuambiane ukweli, tusifanyane siasa. Nauliza, ikiisha dhahabu huyo atabaki hapa? Lakini wewe dogo, si utabaki hapa? Si ndio kwenu? Wewe unabaki na nini? Lazima tubadilishe utaratibu. Lazima wewe mkae na halmashauri tuweke utaratibu wa CSR. Kuanzia leo uweke utaratibu wa CSR, miradi ya maendeleo ichangiwe. Siku dhahabu inaisha hapa, tuwaonyeshe watoto wetu iliwahi kutokea dhahabu, kuna madarasa haya, kuna zahanati hizi, kuna barabara hii ilichengwa kwa sababu ya dhahabu.